Somo letu leo linasema kanuni za kukua na kuongezeka. Kanuni za kukua na kuongezeka. Mtoto anapozaliwa, wazazi wanatamani mtoto huyo akue, wanatamani mtoto huyo aketi, wanatamani mtoto huyo atambae, wanatamani mtoto huyu asimame, wanatamani mtoto huyu akimbie na kukua na kukua, hatimaye darasa la kwanza, hatimaye darasa la pili, la tatu hadi la saba. Kwa system yetu hapa Tanzania, aende form 4 ama form 6 ama chuo ama chuo kikuu, ajitegemee, awe mtu mzima. Haya ni matazamio na matamanio ya kila mzazi. Lakini sio mzazi tu, hata katika maisha ya kawaida, kila kijana, kila mmoja, kila mtu anatamani kukua na kuongezeka. Mfanya biashara anayeanzisha biashara yake anatamani ya kwamba biashara hii inayoanza kwa tabu ikue na kuongezeka. Hali kadhalika mfanyakazi yoyote anayeajiriwa anatamani kupanda daraja ama kupanda cheo ama kupanda hatua hadi kwa hatua hadi kufika juu. Haya ni matazamio ya kukua na kuongezeka. Biblia inasema katika sura ile ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, Mwanzo anasemaje? Kitabu cha Mwanzo, Mungu anatoa kanuni hapa. Anasema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 28. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia. Akawabarikia wakina nani hawa? Akawabarikia Adamu na Hawa, akasema, fungu la 28. Ngoja nisome hii vizuri kabisa. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa Biblia iko wazi. And when the Bible says God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish, the sea of the sea, and in the birds in the sky, and over every living creature that moves on the ground. Mungu anatoa maelekezo. Anazungumza kuwa fruitful. Anazungumza kuzalisha. Anazungumza habari ya kuzaa. Kwa kawaida wanadamu tumepewa kuzalisha. Wanadamu tumeumbwa kufanya vitu vitokee. Biblia inaposema habari ya kuzalisha, usiweke katika mkao uliobana, usiweke katika mazingira duni ama mazingira mafinyu. Tunapozungumza kuzaa, hatuna maana ya kuzaa watoto peke yake. Tuna maana ya kuzaa vitu, tuna maana ya kuzaa biashara, tuna maana ya kuzaa kazi, tuna maana ya kuzaa mambo, tuna maana ya kufanya vitu vitokee. Kwa hiyo zile potential tulizozungumza ya kwamba Bwana ameweka kitu ndani yako ya kutengeneza kitu ambacho hakitengenezwi na mwingine, hakuna mwingine anayeweza kukifikiria, hakuna mwingine anayeweza kukiwaza, hakuna mwingine anayeweza kukitazamia. Yaani wewe unaweza ukaunda kitu, unaweza ukabuni kitu, unaweza ukaunda jambo, unaweza ukavumbua kitu ambacho hakijavumbuliwa na mtu yoyote katika sayari hii na katika dunia hii. Kwa nini usiseme amina katika jina la Yesu? Unaweza. Lakini sio tu kuzaa, sio tu kuwa na wazo, lakini anasema wazo lile linapotokea liongezeke. Sasa yuko huyu filosofa mmojawapo, filosofa wa Kijerumani huyu filosofa aliwahi kusema hivi. Sikiliza, huyu filosofa anaitwa Albert Einstein aliwahi kusema hivi. Anasema, you have to learn the rules of the game and then you have to play better than anyone else. Yaani kama unahitaji kufanikiwa, Kama unahitaji kukua na kuongezeka, lazima ujifunze kanuni za mchezo. Wale rafiki zangu wanaoangalia soka, ziko kanuni ngapi za FIFA? 10 na ngapi? 17. Kwa hiyo ili uwe mchezaji mzuri wa soka ni lazima ujue kanuni 17 za mchezo wa soka. Na kama unataka pia kugrow, lazima ujue, kama unataka kukua na kuongezeka, ni lazima ujue kanuni za kukua na kuongezeka. If you don't have the rules, if you don't have the principles, then you won't grow and increase. Hauwezi kuwa fruitful, huwezi kuongezeka. Katika kila mchezo, katika kila game ina kanuni zake. Hauwezi kuleta kanuni, hauwezi kuleta kanuni za soka kuzipeleka kwenye masumbwi, ama kwenye masumbwi kule ukigongwa ngumi ni staili yako, kwa sababu mpango mzima wa kule ni kupigana. Ndio ni moja ya michezo ambayo kwa kweli siipendi na sitazamii kuifanya. Yaani kule unatoka kabisa nyumbani kwako, unaaga watoto, unaaga binti yako kabisa, unamwambia naenda kazini, kazi yenyewe kwenda kupigwa hata. Lakini sasa ndio mchezo watu wameamua, utafanyaje sasa? Michezo ya mieleka. Ya mieleka. Mtu mmoja nikamuuliza, hivi kwa nini unapenda kuangalia mieleka? Sasa kama mtu mwenyewe ameamua kupigwa, kwa nini nisishangilie? Kama mtu ameamua kupigwa lazima nishangilie. Kwa hiyo kama unataka kukua ni lazima ujue kanuni na uelewe kanuni za mchezo. Sasa moja ya kanuni ya kukua na kuongezeka, rules of growth or principles of growth, mojawapo ya kukua na kuongezeka, kanuni namba moja, Mungu kwanza. Mungu namba moja. Ya, kila kitu chema kinatoka kutoka kwa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuongezeka, mweke Mungu awe namba moja. Kama ambavyo tunasoma katika kitabu kile cha Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwanza Mungu, Mungu kwanza, nambari 1, Mungu kwanza. Mungu ndiye kila kitu. Mungu ndiye kila kitu. Unataka mafanikio katika maisha yako, unataka growth katika maisha yako, unataka kuinuka katika maisha yako, unataka Bwana akujaze katika maisha yako, mweke kuwa wa kwanza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu katika kumwamini Mungu. Kuna nguvu katika kumwamini na kumweka kuwa wa kwanza. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, mfanye Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Yeye anapokuwa wa kwanza, kila kitu kingine chote kitafuata. Kanuni ya pili, tunakwenda kanuni namba 2. Inaitwa kanuni ya makusudi. Hapa kwenye somo la mahusiano mna msemo wenu makusudi, makusudi, eh? Kanuni ya makusudi, yani inaitwa the principle or the law of intentionality. You need to be intentional. Kama unataka kukua, ni lazima uamue. Yani fanya maamuzi. Kwa mfano, hapo umeketi, kama hautaamua kuamka kutoka kwenye kiti, hutaamka. Kama hutaamua kuinuka kutoka kwenye kiti, ni lazima uwe na intention, ni lazima uwe na makusudi, ni lazima ukusudie. Hauwezi kuishi katika maisha yasiyo na makusudi. Kwa nini unasoma? Unakusudia kufanya nini? Unakusudia kufanya kitu gani? Unakusudia kutenda nini? Ni lazima uwe na kanuni ya makusudi. Kusudi lako ni nini hasa? What is your purpose? What is the purpose of your life? What is the purpose of your existence? What is the purpose of your being? Je, unatazamia ni nini makusudi yako? Waefeso sura ya 3 na mstari wa 12 hadi 14. Waefeso sura ya 3 mstari wa 12 hadi 14. Paulo anasema hivi, Waefeso 3:12 hadi 14. Waefeso wanasema hivi, not that I have already obtained all of this, or I have already arrived at my goal, but I press on to take hold that which Christ Jesus took hold of me. Anasema sijidhani ya kwamba nimefika ama nimeshakuwa mkamilifu. Anasema bali ninakaza mwendo. Ni lazima ukaze mwendo. Ninampenda huyu jamaa mmoja anaitwa Michael de Montaigne. Ameandika hivi. Huyu naye ni mmoja ya maphilosophers. Ameandika hivi katika hii law of, katika hii kanuni ya makusudi. Ameandika hivi, akasema hivi, no wind favors him who has no destiny port. Kwa Kiswahili anasema hivi, hakuna upepo unaomsaidia baharia asiye na bandari inakoelekea. Yani fursa lazima ukae, yani lazima ukae kifursa fursa. Fursa inakuja kumkuta yule ambaye ana mkakati, ana mpango. No wind favors him who has no destiny port. Yani kama wewe huna bandari unayoelekea, hata upepo ukija hautakusaidia kwa sababu hauna mwelekeo. Yani kwa mfano pap itokee scholarship hapa, wanatakiwa wa vijana waende Canada kwenda kusoma. Alafu wewe huna mkakati wowote. Hiyo opportunity haikusaidii Pastor Sangawe, haikusaidii kwa sababu huna mpango, huna kusudi, huna intentional. Ni lazima ukae mkao wa kifursa, ni lazima ukae mkao ikitokea kitu pap unakikamata hapo pap, au vipi swaiba wangu? Lazima ukae mkao, sio unakaa mkao wa hasara, wa kupoteza. Kanuni ya ukuaji ni kwamba kama inatokea fursa inayokusaidia tayari unapanda gari hilo, unakwenda safari inayokuelekea. Kwa mfano sasa, nitoe mfano. Kwa mfano wewe unasafiri lakini huna nauli, unategemea lift. Alafu uko nyumbani kwenu. Unafikiri gari basi litakufuata nyumbani? Basi haliwezi kukufuata nyumbani. Basi haliwezi kukufuata nyumbani. Eti wewe unasafiri lakini uko nyumbani, unaambia, bwana mimi naenda Dar es Salaam ila sina nauli. Kama unaenda Dar es Salaam hauna nauli, kaa mahali magari yanapopita. Ili akitokea mtu unamfahamu, hey, Pastor Singo vipi unaenda Dar? Bwana unaweza kunisogeza sogeza hapo mbele. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Mnanipata? Kama unanipata si unipungie mkono katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni namba ngapi tunaelekea? Kanuni namba 3. Kanuni namba 3 inaitwa kanuni ya kujielewa. Hey, hey. Kanuni ya kujielewa. The rule of awareness. You must know yourself for you to grow. Kama unahitaji kukua, lazima ujifahamu mwenyewe. Lazima ujijue kwamba unaongea sana. Lazima ujue weaknesses zako. Lazima ujue strengths zako. Ujue ya kwamba wewe una udhaifu gani. Ujue ya kwamba wewe una nguvu gani. Ujue areas ambazo uko fiti. Ujue areas ambazo uko weak. Ujue ya kwamba wewe una ushindi. Yaani lazima ujifahamu. Lazima maisha yako wewe mwenyewe kabla mwingine hajakufahamu ujifahamu na kujielewa. Inaitwa kanuni ya kujielewa. Lazima ujielewe kwamba hivi mimi bwana nina kipawa cha kuongea, mimi nina kipawa cha kuimba, mimi ninaweza kuimba. Lazima ujifahamu. Lazima ujifahamu kwamba mimi naweza kutengeneza marafiki haraka. Na kwa kujifahamu vile unaweza kutumia nguvu zako zile ama vile vipawa vyako ama zile potential ulizonazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya mafanikio yako. Lakini pia unaweza kutumia ule udhaifu wako ukawa mafanikio, ama udhaifu wako ukaukwepa usikuletee kukwama. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza hii. Wakorintho wa pili 13 fungu la 5, utalisoma hiyo kwa wakati wako. Paulo anasema jiangalieni wenyewe, jitathmini we mwenyewe, examine yourself to see whether you are in the faith. Mujiangalie. Je, wewe ujitathmini, toa, fanya tathmini yako. Robo inapopita kaa ufanye tathmini. Je, unaweza kujifunza tabia mpya? Je, unaweza kupunguza kitu fulani? Je, unaweza? Lazima ujitathmini. Weka tathmini.
Mtu mmoja huyu akaandika, anaitwa Belie. Belie akaandika, I think self-awareness is probably the most important thing toward being a champion. Yani, if you want to become a champion, if you want to become successful, you need to know yourself. You need to have a self-awareness. Lazima ujifahamu mwenyewe, wewe ni nani? Ni kitu gani unakiweza? Ni kitu gani ukiwezi? Power yako iko wapi? Kama unahitaji kuwa champion, lazima ujifahamu. Lazima ufahamu strength zako. Lazima ujue uwezo wako. Yule mpigania haki za weusi alikuwa anaitwa Martin Luther, alikuwa pastor. Alikuwa mchungaji. Moja ya mhubiri mkubwa sana. Na akatumia kipawa chake cha kuwashawishi watu na kuhubiri. Ni moja ya watu, kama unajifunza public speaking, if you are studying public speaking, hauwezi kujifunza habari ya kuongea kwenye halaiki bila kujifunza habari ya mzungumzaji mashuhuri wa halaiki kama Martin Luther. Martin Luther alikuwa akishika mic na alikuwa na sauti yake. Moja ya hotuba zake makini zilizojulikana zilikuwa zikifahamika kama I have a dream. I have a dream is one of the most powerful speeches that Martin Luther have ever given. Na moja ilikuwa inasema, I've been on the top of mountain. The experience of mountain top. Uzoefu wa mlimani, wa kileleni. Sasa huyu jamaa akatumia uzoefu wake wa kuongea na kuongea kumobilize watu dhidi ya ubaguzi wa rangi Amerika. Na matokeo yake historia inamkumbuka na kumsema na kumsema. Hajawahi kuwa president wa United States of America, hajawahi kuwa waziri yoyote katika serikali ya Marekani, hajawahi kuwa judge, lakini iko siku yake maalum inakumbukwa, Martin Luther Day katika nchi ya Amerika. Kwa nini? Alijua, alifahamu uwezo wake mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Daniel ameandika hivi, Daniel mmoja anaitwa Daniel Klidike amewahi kusema hivi. Daniel Klidike anasema hivi, being self-aware is not the absence of mistakes, but the ability to learn and correct them. Being self-aware, kujifahamu, haina maana ya kwamba wewe huna makosa, lakini unajifunza wewe mwenyewe na unajifunza namna ya kuyarekebisha hayo makosa. We kama ni mtu wa kupoteza poteza muda, unajua bwana mimi bwana mambo yangu sio, unajifunza namna ya kurekebisha hilo kosa. Mimi napenda kulala sana, unatafuta namna ya kurekebisha hilo kosa. Rule number ngapi? Rule number 4. Rule number 4 inasema consistency. Kudumu. Kudumu, nguvu ya kudumu. Yaani kudumu kufanya kazi hii ya kitu hicho hicho. Consistency and persistence ni vitu vinavyokwenda pamoja. Leo najifunza kufundisha zaidi kuliko kuhubiri. Rafiki yangu Pastor Mbaga yeye ni mwalimu zaidi kuliko mhubiri. Mimi ni mhubiri zaidi kuliko mwalimu. Kadri unavyodumu kufanya jambo fulani ndivyo utakavyokuwa master wa hilo jambo. Power of consistency. Miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa sana ni wale ambao wamedumu kufanya jambo hilo tena na tena na tena na tena. Kwa hiyo wamefeli, wamefanya makosa, wameyarekebisha, yani wamekuwa wataalamu katika jambo hilo. Sasa sio wewe Sio wewe unafanya kazi kitu hiki leo, kesho unafanya kingine, unafanya kingine. Hata katika career. Sijui kama mnapata wale walimu wanaowafundisha mambo ya career development. Lakini sasa wewe ni mwalimu, umekaa mwalimu hapa dakika chache, umetoka, umeenda kuwa sijui kitu gani tena, umetoka kuwa kitu gani. Power of consistency. Wewe kama ni mwalimu, kuwa mwalimu mwanzo mwisho mpaka unakuwa profesa, wewe ni mwalimu. Unanipata katika jina la Yesu? Kama unaamua kuwa mfanyabiashara, fanya biashara mwanzo mwisho. Kama umeamua basi kuwa mhasibu, uwe mhasibu. Kama umeamua kuwa mchumi, yani ubobee kwenye uchumi kiwango ambacho ukiamshwa usiku wa manane unatema madini ya uchumi. Muembe haujitahidi kuwa mchungwa. Siku zote muembe unajitahidi kuwa muembe na kutoa maembe. Na kama matokeo yake muembe hauendi sokoni ila wanasoko ndio wanaenda kuufuata muembe kupata maembe. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Mwembe hujitahidi kuwa mchungwa wala hujitahidi kuwa mfenesi. Mwembe unajitahidi sana kuwa mwembe na maembe yake yanatoka vizuri, yana rangi yani una miaka yote, yani linakuja jua, linakuja, yani nutrient zote zina mwembe, unahakikisha unakuwa mwembe na unatoa matunda ya maembe. Mparachichi unakuwa mparachichi. Haujitahidi kuwa mparachichi eti ili utoe vitu vingi zaidi, eti hapo hapo kwenye mwembe upate machungwa, upate hivi. Mkulima wa namna hiyo utakayekuta mti mmoja wa matunda una matunda kama aina 6 hivi. Sitakuwa balaa hiyo. Mti unao wenye matunda tu aina 12 ni ule mti wa uzima ambao tutauona tukifika huko. Lakini jitahidi kuwa hivyo. Sasa unashangaa, kwa sababu ninyi ni wanafunzi na nazungumza pia hata na watu wengine kupitia mitandao ya kijamii. Unashangaa mtu leo anauza matikiti. Na atakaa kwenye matikiti hapo, anakaa kwenye matikiti hapo mwezi mmoja. Alafu unamkuta yani watu wote wanamjua sasa, ameanza kuongeza wateja. Yani wateja wanamjua, matikiti ukitaka nenda kwa fulani. Baada ya miezi mitatu mwanangu, baada ya miezi mitatu huyo mtu amehama, anauza mkaa. Wale wateja wa matikiti wanampigia simu, alo, tunahitaji utuletee hapa kirikuu ya matikiti, tunataka matikiti 100, tuna sherehe hapa. Asema siku hizi siuzi tena nini matikiti, nauza mkaa. Haya, kwenye mkaa nako anakaa miezi mitatu pale au miezi miwili, unamkuta ameibukia kuuza maboga. Watu wanampigia simu wanataka mkaa, anamwambia siku hizi tena siuzi mkaa, nauza kitu gani? Maboga. Hana consistency huyo. Ukiona mtu anafanya vizuri kwa namna anavyofanya, amekifanya kitu hicho over and over and over again. Kwa miaka yote hiyo mimi ni mhubiri wa Injili. Sijajitahidi kuwa kitu kingine, mimi ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi yangu. Yuko binti hapa nilimhubiri toka akiwa adventure, sasa hivi anasoma chuo hapa. Toka adventure mimi ni mhubiri wao, ni mchungaji wao. Sasa hivi ni mdada mkubwa hapa. Toka enzi hizo mimi nahubiri. Niambie nihubiri hivi, nahubiri. Niambie fanya hivi, ahubiri. Sijajitahidi hata siku moja kuwa mpiga debe, hata kama kazi zinakaribiana. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Hata kama kazi zinakaribia, sijawahi kuwa mpiga debe. Mimi ni mhubiri mwanzo mwisho. Na ndiyo kazi ninayoipenda na ninaendelea nayo. Haleluya. Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ni wangapi wanamfahamu jamaa mmoja anaitwa Eliud Kipchoge? Eliud Kipchoge, wale wanaofuatilia michezo ya wanariadha. Kipchoge ni mwanariadha maarufu sana duniani. Na ndiye mwanadamu wa kwanza ambaye amemaliza marathon Kwa dakika chache zaidi. Yeye bado anashikilia record. Bado anashikilia record duniani. Sikiliza, huyu Kipchoge Eliud aliye kusema hivi. Amewahi kusema hivi. I'm confident to say that if you want to grow in a professional, consistency is the key. I'm strict about my work, goal and training. Anasema kama unahitaji kukua katika tasnia yoyote ile, anasema kudumu, consistency ni ufunguo wa hilo jambo. Amka, kila kitu unachokiwaza waza kuhusiana, think around that. Kila unachokiona fikiria katika hilo. Mimi ninapopanda basi, wakati mfanyabiashara anaangalia namna ambavyo anaweza kutafuta hela mle ndani, mimi nikipanda basi ninaangalia hapa ninaweza kupata hubiri gani kwenye hii safari. Yaani safari yote unawaza unaweza kupata mahubiri hapa. Tayari anakuja mtu ana za leo leo, za leo leo. Tayari nimeshapata hapo somo linaitwa za leo leo. Somo letu la leo linaitwa za leo leo. Unaona tunavyowaza tofauti. Kwa consistency inakufanya chochote unachokiona unawaza in the context, unawaza katika muktadha wa jambo lile unalolifanya. Natumaini naongea na mtu fulani hapa leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni wanafunzi, mmeshakutana na watu kule A level, O level. Mmeshakutana na wale walimu ambao hawaingii na notes. Hata chuoni wapo eh? Haingii na notes, yeye anaingia na chaki tu, anajaza ubao. Mnaandika, yeye anajaza tu, anajaza. Sasa yule mwalimu hakuanza kufundisha jana. Hiyo topic ameifundisha tena na tena na tena na tena zaidi. Kiwango ambacho kimekaa hapa. Kwa hiyo anashuka tu, alafu je, mnafikiri ni genius? Sio kwamba ni genius, hicho kitu amedumu kukifanya muda mrefu. Haleluya. Bwana asifiwe. Rule namba ngapi? Ziko 7 tu. Rule namba ngapi tunakwenda? Number 5. Number 5 inaitwa rule of curiosity, shauku. Rule of curiosity. C U R I O S I T Y. Rules of curiosity. Yaani lazima uwe na hamu. Lazima uwe na shauku. Lazima ujiulize kwa nini? Kwa nini mimi sitoki? Kwa nini mimi, kwa nini haiwezekani? Kama fulani wanaweza, kwa nini mimi nisiweze? Lazima uwe na shauku ya kuweza. Lazima ndani yako kuwe na kakitu kanako kukaba. Hata Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Yohana 5:39, akawaambia hivi, mnayachunguza maandiko kwa sababu mnajua ya kwamba kuna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Lazima uwe na shauku, na ukiwa na shauku utasoma around what you want, utaangalia vitu, yani kila kitu utakiona, una shauku ya kufanikiwa, una shauku ya kutoka, una shauku ya kufanya jambo fulani. Kwa mfano, wewe unataka kuwa politician. Kama wewe unataka kuwa mwanasiasa, ni lazima ujue siasa za nchi hii. Yaani hakuna mwanasiasa ambaye hajui historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa sababu huyo ndiyo kama dictionary ya wanasiasa wa Tanzania, sivyo? Lazima ujue. Lazima ujue ya kwamba hivi siasa inafanyikaje? Vyama vinakaaje? Lazima ujue Obama hotuba yake ikoje. Wewe unataka kuwa mfanyabiashara lakini haujui hata habari za Aliko Dangote, tajiri namba 1 Afrika. Hivi biashara zake zikoje? Anafanyaje fanyaje mambo? Yaani una shauku ya kufahamu vitu. Wewe unataka kuwa mfanyabiashara lakini hujui principle, hata hujawahi kusoma habari za kina Bill Gates, za kina Rockefeller, watu maarufu duniani, wafanyabiashara wakubwa wanaofanya business internationally.
Basi hata ujue habari za Bakhresa wanafanyaje. Lazima uelewe mambo yanavyokwenda, changamoto wanazokutana nazo, walivyofilisika, walivyopata tabu, walivyoinuka, walivyoanguka. Lazima ujifunze hayo mambo. Sikiliza, huyo anaitwa Roger. Roger amewahi kuandika kwenye kitabu chake kinachohusiana na mambo ya mafanikio. Ameandika hivi, huyo anaitwa Roger. Anasema almost every advance in art, cooking, medicine, agriculture, engineering, marketing, politics, education, design and design has occurred when someone challenged the rules and tried another approach. Yani unasema hivi, hawa walifanya hivi, lakini mimi nataka kufanya vinginevyo. Lazima uweke namna ya kuleta changamoto. Niliwahi kumwambia baba yangu aliyenilea ambaye alikuwa pastor, nikamwambia mimi nitakuwa mchungaji lakini sio kama wewe. Uchungaji wangu kidogo utakuwa advanced. Akanichallenge na mimi akaniambia, hata hivyo ukifanya uchungaji wako kama mimi itakuwa tofauti gani wewe kuzaliwa sasa hivi? Si afadhali tungezaliwa wote tu kule mwaka wa 30. Kwa maneno mengine ni kwamba sisi tunajifunza mambo yaliyopita kurekebisha yaliyopo na ya future. Haleluya. Yaani ikitokea hata mtu hapa katikati yenu anataka kuwa mchungaji, alafu aseme afanye exactly kama Singo, huna sababu ya wewe kuzaliwa miaka ya 90. Wewe tungejibana tu kule miaka ya 80 na 70 mwishoni. Yaani wewe ungekuwa zilipendwa. Rule number 6. We are very close to rule number 7 ambayo is the final one. Hii inaitwa kanuni ya kuongezeka. The rule of expansion. Anasema growth always increase your capacity. Yaani ni lazima uwe na shauku ya kuongezeka. Lazima uwe na shauku ya kuexpand. Umejenga nyumba moja, lazima uwe na shauku ya nyumba ya pili. Umetengeneza faida shilingi 40,000, lazima uwe na shauku ya kuongeza 80,000. Umepata 80,000, uwe na shauku ya kuongeza 120,000. Yaani lazima uwe na shauku ya kuongezeka. Lazima uwe na shauku ya kuexpand. Na kama hiyo shauku itakuwa haipo, na kama hakutakuwa na hiyo nguvu ya kuongezeka, basi wewe utakufa. Zaburi ya 81 fungu la 10. Biblia inasema hivi katika Zaburi ya 81 fungu la 10. Zaburi ya 81 fungu la 10 anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Fungua sana kinywa chako nami nitakijaza. Yani the more you open wide your mouth, the Lord will fill it. Mungu atakijaza. Kadri unavyopanda mbegu nyingi ndivyo utakavyovuna zaidi. Lakini kadri utakavyopanda kidogo ndivyo utakavyovuna kidogo. Apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Ni lazima uamue kuongezeka. Ni lazima uexpand. If you want to grow, you need to have this intention of expansion. Kwamba ninataka kuongezeka, ninataka kufika mahali fulani, ninataka, yani sio kwamba wewe uishie tu kusema unajua bwana, mimi nilipokuwa chuoni nilikuwa mwanasiasa bora. Unajua hawa wanasiasa wengi tunaowasikia hawa walianza harakati zao za siasa vyuoni. Wengi walikuwa vyuoni. Hawa mawaziri mnaowasikia walikuwa mawaziri wa vyuo. Hata mimi mambo ya uongozi nilikuwa nianza chuoni.
Nilikuwa mwenyekiti, nikawa rais wa Watanzania, nikawa. Hayo mambo yanaanza zamani huko. Tena mimi nilianza shule ya msingi na nikapewa zawadi ya kiongozi bora wa shule. Sikuwa kaka mkuu, mimi sijawahi kuwa kaka mkuu. Lakini nilikuwa kiranja. Ila kiranja mnoko sana. Na nikapewa zawadi nilipomaliza darasa la 7, zawadi ya kiongozi bora. Kwa sababu zamu niliyokuwa ninapangwa kusimamia zamu, nilipopangwa kusimamia zamu kama kiranja, mwalimu wa zamu alikuwa na relax. Maeneo yatasafishwa yote, kila kitu kitasafishwa. Kila mahali, yani mwalimu hata akichelewa, mambo ya shule yatakuwa yameenda vizuri. Sekondari nikawa kiongozi. Kwanza nikawa kiongozi, nikawa kiranja wa jiko. Msinione hivi, mimi nimekuwa nikiwagawia watu ugali na maharage. Kawa kiongozi wa jiko. Nilikuwa kiranja wa jikoni. Na katika kipindi changu chote cha kuwa kiranja wa jikoni, hakuna siku watu walimisi chakula. Nilikuwa mtaalamu wa kubalance. Wale wagawaji wangu nilikuwa nawasimamia. Wakishawekwa ugali pale, najua nina scan njaa za watu. Huyu nawaambia hawa wasichana kuanzia form 1 hawa mpaka form 3 wapige robo tatu, robo tatu, robo tatu. Nikishatangaza robo tatu, robo tatu, tayari anajua robo tatu inakwendaje. Ila wakati tunagawa wali, tukigawa wali basi nawaambia kipimo sawia, kipimo sawia. Kipimo sawia, yani itaenda sawia. Nilipotoka hapo nikaja, wakati huo niko kiranja wa jikoni, ni wakati huo pia nilikuwa kiongozi wa mambo ya kiroho, nilikuwa pastor wa shule. Kwa hiyo tulikuwa tunahubiri sasa, wakina Mbaga wakaja sasa, tulikuwa tunahubiri pamoja, tunahubiri, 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 tukaanza sasa tukawa tunahubiri. Mimi nimeanza kuhubiri niko kidato cha, nimeanza kuhubiri haya mahubiri kidogo kidogo, niko na miaka 9. Alafu nimeanza kuhubiri mikutano mikubwa ya Injili siku 21 Pastor Sangawe, nikiwa kidato cha pili, siku 21. Kwa hiyo nikatoka tena hapo, tukiwa tunaenda chuoni. Nikiwa chuoni nikawa katibu wa chama cha wachungaji. Alafu nikawa katibu wa Watanzania. Ni chama kikubwa kule wakati tunasoma Kampala. Na tukaenda kuandikisha chama chetu ubalozini, tukanywa chai na balozi. Siku tumepokea ubalozini, tunakunywa chai, nimefunga tai vizuri. Siku ile sitasahau bwana. Hey. Yaani nimerudi moyo umetakata. Ndipo nilipogundua kwamba hela sio kila kitu. Unaweza kupewa heshima tu ikatosha hela. Kwa ni lazima ukue, ni lazima uongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika kuongezeka lazima wewe mwenyewe uexpand. Sikiliza, sikiliza, hebu tuangalie kwa sababu sikiliza huyu anasemaje. Maxwell huyu John Maxwell anasema hivi. Maxwell anasema hivi. Anasema most experts believe people typically use only 10% of their true potential. Jana tulizungumza uwezo wa Mungu alioweka ndani yako. Sasa Maxwell anasema hivi, watu waliofanikiwa sana wametumia tu 10% ya uwezo Mungu aliowawekea. Yaani wale unaowaona wamefanya mambo makubwa, usifikiri wametumia asilimia kubwa, 10 tu. Sasa kama waliofanya mambo makubwa wametumia 10%, wewe umetumia ngapi? 0 0 point sijui ngapi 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 percent. Hata chembe haijafika. Yaani zungumza watu wakubwa mashuhuri waliofanya mambo makubwa hayo. Maxwell anasema wametumia only 10% of their God given potential. Haya wewe mwenzangu, sijui tumetumia ngapi? Sasa Maxwell anasema hivi, if you want to expand your capacity, the first place to start is always in your mind.
Kama unataka kuongeza uwezo wako, mahali pa kuanzia ni kwenye akili yako. Rule number 7 tunapomaliza. Kanuni ya ngapi? Sheria ngapi hiyo? Ya 7 na ya mwisho. Inaitwa kanuni ya kutoa na kupokea. Kutoa na kufanya nini? Yaani kama unataka kugrow ni lazima utoe ili upokee. Haleluya. Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kusukwasukwa ndicho mtakachopimiwa vifuani mwenu. Wapeni watu vitu. If you want to grow, if you want to succeed, ni lazima utoe. Yaani usifikiri utapata. Ngoja na mimi kitu nyinyi mnasoma. Kwa kawaida wale wachoyo wa madesa huwa wanaingiaga chaka sana. Wewe jidai tu mchoyo, choyo wa madesa, haugawi desa kwa wenzako. Oya bwana, naomba nikatoe photocopy kidogo. Acheni uchoyo. Uchoyo unakandamiza ukuaji. Ni kweli ndio jamaa yako hakuja kwenye darasa. Usifikiri kwa kumkandia ndio utasaidia, haisaidii. Kuwa mkarimu. Haleluya. Sema wewe bwana, wewe kwanza ulikuwa hauji darasani bwana na nini na nini bwana, mimi sitakupa. Wewe mpatie tu. Nani ajuae katika kumpatia, wenda wakati unampatia utapata point 1 2 3. Lakini sasa kuna watu ni wachoyo, ni wachoyo na madesa, ni wachoyo. Kuna mdada mmoja tuliwahi kusoma naye hapa hapa kwenye vyuo vya serikali, mimi nimesoma Mzumbe, tuliwahi kusoma naye Mzumbe Masters. Dada alikuwa mchoyo yule. Sasa mimi kwa kazi yangu ya kichungaji mara nyingine na misi class hivi na nini, unajua tena una miss class, umeenda hivi na kuwatembelea washiriki. Sasa nikija namwambia oya, nipatie basi nikatoe kopi. Sasa kwenda zako huko. Wewe ulikuwa wapi jana? Nani wewe bwana ufai bwana wewe. Ambia bwana nigaie bwana. Alafu sasa ananinyima. Alafu marks zetu zinakuja tunafanana. Tunalingana tu mle mle. Hatui kule juu sana, hatui kwa hapa chini sana. Sasa namwambia faida yako, nikawa namcheka. Sasa faida yako ya kuninyima nini? Afadhali ungenipatia, huenda tungesogea sogea. Sikiliza rafiki, kuwa mchoyo usifikiri ni sehemu ya kufanikiwa. Kwa kawaida it's a law of nature kwamba unapotoa unapokea zaidi. Na ndiyo maana matajiri wote duniani wana namna ya kuchangia kwenye community. Ndio unasikia Bill Gates ana foundation yake huko Afrika na hata huko Tanzania anakuja kusaidia maskini. Katika kusaidia anabarikiwa zaidi, katika kusaidia anafanikiwa zaidi, katika kusaidia anapata zaidi. Mfanyabiashara maarufu sana anaitwa Jack Ma. Huyu ni Mchina. Jack Ma ni Mchina. Jack Ma aliwahi kusema hivi, when you work on yourself, think of others. It is only when others succeed and are happy that you can succeed and be happy too. Anasema unapofanya kazi usijifanyie kazi wewe mwenyewe, fanya kazi kwa ajili ya wengine. Wengine wanaposikia furaha, wewe na wewe utasikia furaha. Ndio maana marehemu Reginald Mengi alikuwa kwa mwaka anawaita wale walemavu katika pale Dar es Salaam, anakula nao, anawasaidia, anawapa mahitaji. Yule baba kwa kufanya vile, biashara zake zilikuwa zinafanikiwa. Wale waliokuwa wanawasaidia walikuwa wanamuombea mema, wale waliokuwa wanawasaidia walikuwa wanamfanyia, wanamuombea makubwa. Sasa kama unaombea na watu wote wale, kwa nini usifanikiwe? Kwa kawaida unapotoa, kwa wale ambao wananifollow kwenye Instagram, kwa wale ambao wananifollow katika Instagram, nimepost hii. Wanifollow tu Instagram kwa sababu kila Jumatano pia, kila Jumatano nina mahubiri Instagram kwenye kati ya saa 3. Hata jana nilipotoka hapa nilikuwa naenda kuhubiri Instagram. Jonas Singo, sio Pastor Singo.
Ni Jonas Singo. Utanipata pale. Huenda mmenitafuta kwa jina jingine. Ni Jonas Singo, sio Pastor Singo. Huenda itabidi nibadilishe niite Pastor Singo ili iwe rahisi kwa watu wengi kufuata. Lakini ni Jonas Singo. Nimewahi kusema hivi, ukarimu unatupunguzia vitu vya zamani na kutupatia vitu vipya. Unapokuwa mkarimu, unakuwa fresh all the time. All the time unakuwa fresh. Ila ukiwa mchoyo unabaki na vitu vya zamani na vilivyopitwa na wakati. Wewe una nguo usizozitumia, gawa ili kabati yako iwe tupu kupata vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unashikilia mavitu ya zamani, mavitu ya zamani. Ya gawa ili upate fresh. Una knowledge igawe ili upate knowledge fresh. Sasa wewe una mavitu, una manguo ya zamani yatoka huko mdogo, utayavaa sasa eti unayangalia pale. Kaka kangu kaka nililetewa na anti yangu kutoka Uingereza. Kwa hiyo kama umeletewa kutoka Uingereza ndio unakaa vaa sasa. Mbona umekuwa bonge kaje? Umekuwa bonge keja hata akakufiti sasa. Unaweka tu pale eti kupigia mikwara. Unapigia mikwara. Kagawe ili upate vitu vipya. Na Yesu ndiye mwalimu wetu namba moja. Akasema tuwape watu vitu. Yeye alitoa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Jioni ya leo ni wangapi wanasema, mchungaji, tunatamani kuwa wakarimu? Haleluya. Simama pale mahali ulipo. Simama pale mahali ulipo. Simama pale mahali ulipo. Praise team, praise team, karibuni. Karibuni hapa tunapoimba wimbo wetu mkuu wa mkutano, na baada ya hapo mchungaji Sangawe atatupatia ombi. Wimbo wetu wa mkutano siku ya Sabato au Jumapili asubuhi tutakuwa na ubatizo. Basi tunaweza kufanya Jumapili asubuhi. Tutakuwa na ubatizo Jumapili asubuhi. Na unasema, mchungaji, natamani nimpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nimpe Yesu moyo wangu. Njoo hapa. Njoo, wewe njoo, usiangalie kamera, wewe utakuja hapa, usimame hapa mbele unitazame. Wewe utakuwa hapa mbele kwenye hivi viti, unitazame na tutaomba kwa ajili yako. Tuimbe wimbo ule beti la kwanza, la tatu na la nne. Kama unahisi Roho wa Mungu anazungumza na wewe na unataka kumpa Yesu moyo wako, unataka kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tembea, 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 na nasi tutakuwa tunakualika hapa.
Lake Yesu tamu, tuimbe.
Tembea, tembea.
Jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni, litatufariji ndugu, nenda nalo popote. Jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni, jina hili la thamani
Asimame tu hapo hapo. Je, kuna mwingine? Je, kuna mwingine anataka kutoa maisha yake kwa Yesu? Asante sana binti. Je, yuko mwingine?
linatufurahisha, anapotukaribisha na tunapomwimbia, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni.
Tutakapomsujudu jina hili tutasifu furaha ya mbinguni, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni.
Tunarudia ile beti la mwisho kwa mtu fulani hapa. Hebu nisikilize kwa makini. Umekuja chuoni hapa na haujabatizwa. Toka nyumbani na hujabatizwa. Na ni kama moyo wako unakuambia ni wakati wa kufanya maamuzi. It's a high time to make decisions. Lakini wewe mwenyewe unaona hapana, hapana, hapana. Sikiliza, Yesu anakuita. Kama moyo wako haujatulia, if you feel restless in your heart, unahisi moyo wako haujatulia, unapambana na kitu fulani, Yesu anakuita. Lakini inawezekana umealikwa tu hapa na rafiki, umealikwa hapa na jirani, na unataka kumpa Yesu moyo wako. Tunaimba beti hili la mwisho kwa ajili yako. Tembea ujiunge na huyu dada hapa. Tembea ujiunge na huyu dada hapa. Tembea ujiunge na huyu dada hapa.
Mwisho wa safari yetu tutakapomsujudu, jina hili tutasifu, furaha ya mbinguni, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni.
Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante kwa sababu ya huduma ya leo, kwa kumtumia mchungaji Jonas Singo kusema na mioyo yetu. Asante kwa sababu pia umeendelea kutengeneza tabia ya mtu fulani aliyeko hapa. Maana wakati fulani amekwenda mbali, lakini wewe bado unamtafuta. Na kwa sababu hiyo unaendelea kusema naye kwa upole, ukitengeneza tabia iliyo njema na kuendelea kumbariki. Endelea kumshikilia mtu fulani hapa, awe ni dada, awe ni kaka, endelea kutengeneza tabia zao, tabia zinazofaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na kwa sababu hiyo wako rafiki zetu ambao wametamani kuyatoa maisha yao kwako. Wabariki, watunze, waimarishe, wakafae katika ulimwengu huu na kuandaliwa katika ulimwengu uliotuandalia sisi. Na kwa sababu hiyo kuna mtu fulani aliyeko hapa, pengine alikuwa amekata tamaa, endelea kusema naye kupitia Roho Mtakatifu. Jenga tabia zilizo bora katika usawa unaofaa, na wewe upate kutukuzwa. Na usiku wa leo tunalisifu na kulitukuza jina lako, maana umesema nasi kupitia mtumishi wako. Na sasa tunapokwenda kulala, uambatane na kila mmoja aliyekuja siku ya leo, na kesho kwa neema yako tulete kwa wingi, tukiendelea kukutukuza na kuonesha ulimwengu ya kwamba wewe uko pamoja nasi. Bariki wasikilizaji ambao waliokuwa wakitazama, endelea kuwabariki na kuwatunza.
Tulete tena kesho katika jina la Yesu Kristo. Amen.